Hapa wanabananishwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Abeid Kafunda na mhandisi wa ujenzi Elias Kuyeko kutokana na ongezeko la fedha shilingi milioni 159 kutoka kwenye bajeti ya milioni 600 za TPDC na kufanya gharama za kituo hiki cha afya kata ya Msimbati kufikia milioni 759 na hakijakamilika. Moja ya sababu zinazotajwa kupelekea ongezeko la gharama ni kuhamisha kituo kutoka eneo moja kwenda jingine.
Nataka kujua yani gharama ya fedha ambayo baada ya kuhama ilifia hapo, ndio nachotaka kujua ni shilingi ngapi.
Gharama ya fedha ambayo ilifia hapo ilikuwa ni exactly siwezi nikasema it's
Sasa wewe ni engineer gani ambaye uweze kunisaidia au kujua mimi nakuja hapa?
Fedha ambazo zilikuwa zimeingia pale zilikuwa hazifiki hata milioni 5, zilikuwa ni fedha chache sana.
Okay, sawa, tuweke hapo milioni 5. Kwenye milioni 159 toa milioni 5. Haya, milioni nyingine ziliongezeka kwa ajili ya nini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, milioni nyingine ziliongezeka kwenye upande wa msingi. Katika uandaaji ulionekana karibu ya asilimia 10
Asilimia 10 ya mradi wote
ya msingi ule kwenye bajeti ya awali
ambayo bajeti yao ilikuwa kiasi gani?
ilikuwa almost kwenye milioni kama 100 kwa majengo yote
Yaani msingi tu wa majengo yote milioni 100.
100.
Okay. Sawa.
Mheshimiwa, huu mradi ile eneo lilipo kwanza maji tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kuna gharama za maji ya kununua ambazo zilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 10. Alafu pia specification za mwanzo
Okay, ya pili kwa ya tatu ni eneo hili nalo mlinunua upya.
nasema maji, gharama za maji, maji ya kujengea, lakini hapa hatuna source ya maji.
Maji. Maji ya sasa hiyo ni sehemu ya ujenzi ndugu yangu hiyo. Ngoja nikwambie usinichukulie poa hivyo. Please. Umenielewa?
Sawa mheshimiwa.
Usinichukulie poa hivyo. Nani alikwambia unaweza ukajenga bila gharama ya maji?
Tumekuja kukagua mradi huu, nasi kama kamati ya usalama mkoa tulikuwa tuna maswali mengi juu ya thamani ya mradi huu. Tulieleza sababu mbalimbali, lakini kimsingi hatukuridhika nazo, na nikaagiza TAKUKURU wafuatilie ili tujue uhalisia wa nini kimefanyika hapa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Baada ya mbanano huo, wakati naibu waziri mkuu anakagua majengo hayo, ghafla mkurugenzi Abeid Kafunda akaanguka na kupoteza fahamu kisha kupatiwa huduma ya kwanza kabla ya kurudishwa nyumbani, kama anavyothibitisha mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara Dr. Benedicto Ngaiza.
Hali ile kitaalamu inatokea kutokana tu na mshtuko unaotokana na aidha maswali aliyokuwa anaulizwa, lakini na namna alivyokuwa anajisikia, na inawezekana inatokana na kazi alizozifanya kwa muda mfupi, kazi nyingi.
Katika hatua nyingine, Dr. Biteko akakagua jengo la kituo cha polisi kata ya Msimbati kilichogharimu shilingi milioni 186 kutoka TPDC kabla ya kuzungumza kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Msimbati.
Naomba hilo jambo lichunguzwe haraka, tujue nani mkweli, nani muongo. Tunataka wananchi wapate huduma nzuri, tena wahudumiwe kwa haraka kwenye maeneo yao.
Wananchi hawa ambao wapo mbele yako, kiu yao kubwa kuona kituo hiki kinafanya kazi ili waweze kupata huduma ya afya katika kijiji chao cha Msimbati.
Baadhi ya wakazi wa Msimbati wakazungumzia namna mradi wa kituo cha afya utakavyowasaidia.
Kwa vile kwa namna fulani itakuwa kidogo zile bajeti kidogo zinapungua za manauli na nini. Kama ni malipo itakuwa ya hapa hapa tu. Hata kama mgonjwa akilaza, mimi chakula nitachukua nyumbani pangu nitaleta hapa karibu.
Dr. Biteko amefanya ziara hiyo kata ya Msimbati kufuatilia utekelezaji wa maagizo yake kwa TPDC ambayo aliagiza katika ziara yake ya kwanza kutaka wakazi wa Msimbati wanufaike na huduma za kijamii kutokana na uwekezaji wa miradi ya gesi inayotekelezwa na shirika hilo.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.